Philip Wahome.
Wahome.
Unakumbuka alikuwa amesema AC Milan itafunga matatu na Zlatan angeondoka na hat-trick.
Hat-trick bwana.
Kipindi cha kwanza alifunga mawili akapata nafasi kama alivyofunga bao la kwanza akapiga kichwa lakini mlango akaokoa. Na nilikueleza ile ni mechi GG asubuhi na mapema na iliingia first half.
Jiji na iliingia.
Kwa hiyo nafikiri ndoto yao ya kucheza Europa bado ipo.
Bado ipo.
Walicheza mchezo mzuri, ilikuwa mechi ngumu. Kilichowasaidia pia ni kwamba Sassuolo walicheza kipindi chote cha pili wakiwa wachezaji 10 kutokana na kadi nyekundu.
Wachezaji 10 naam.
Lakini matokeo kama ambavyo yalikuwa yamebashiriwa, AC Milan wakashinda, Atalanta pia ikaifunga Bologna, lakini bao moja nilitarajia zaidi ya mawili matatu. Lakini sasa vita Atalanta, AC Milan, Napoli pamoja na Inter kuanzia nafasi ya pili na vita
AC Milan. Hebu tuangalie jedwali. Tuangalie jedwali ligi hii ya Italia, Serie A, Juventus.
Serie A. Naam.
Tusemaje somo? Mimi kwa mtazamo, lakini mtazamo wangu huu bwana, kana kwamba bwana hawa
Kwamba ya manake kesho wakiipiga Udinese utakuwa unazungumza na waombe Mungu kama Inter Milan itateleza leo yacheza na Fiorentina.
ni kama washatoa mwanamwali bwana. Washahifadhi. Inter Milan
Juventus washachukua taji kwa sababu ona Atalanta, Inter, Lazio wote walikuwa na nafasi nzuri.
washachukua taji. Walikuwa na nafasi bwana.
Unakumbuka Inter Milan Hasani ilikuja nikafikiri huu ni mwaka wao.
Tunasemaje somo Italia ni vilabu vingapi klabu bingwa?
Lazio ikaja nikafikiri ni mwaka wao.
Maanake Uingereza ni vinne pia hao, au sio?
Pia wao. Na hata amezungumza leo nafikiri kocha wa Inter Milan, umemsikia Conte? Anasema kwamba Juventus inaenda kuchukua taji la 9 mfululizo kuonesha kwao ni bora zaidi nchini mwao.
Zaidi.
Kocha akitoa kauli kama ile Hasani anaanza kufanya nini? Kwa lugha ya nyumbani unasema kujustify. Ni kwa nini hakushinda ligi?
Hakushinda ligi.
Ati wewe angalia mara ya 9 kuonesha ni bora zaidi kuliko sisi wote.
Ni bora.
Inter walikuwa na nafasi, wenyewe wamevuruga bwana.
Walikuwa na nafasi ya Inter, Atalanta, hata Lazio.
Lazio wenyewe wamevuruga bwana.
Na tuangalie katika nafasi ya sita, nani katika nafasi ya sita? Manake ushindi ule wa jana wa AC Milan umewaweka katika mabano ya timu tano bora, au sio?
Umeweka.
Roma
Ndio maana Roma ikishinda inabidi rudi ukurasa huo mwingine.
au sio? Napoli,
Napoli pia wana mechi mkononi
naam, Sassuolo walishindwa hapo, Hellas Verona katika nafasi ya tisa, Bologna ilipigwa hapo jana, au sio?
Ndio hiyo imepigwa jana na AC Milan. Imepigwa hiyo jana.
Lakini bado hapo katika mabano ya timu 10 bora. Cagliari, Fiorentina ndio hao katika nafasi ya 12 wacheza na Inter.
Wanacheza na Inter. Mechi nzuri sana hiyo.
Tamu sana hii. Ningekuwa na nafasi ningeifuatilia, lakini nitakuwa na badili badili.
Torino pia watacheza na Verona.
Na Sampdoria, Parma, Torino.
Alafu saizi nafuu La Liga imemalizika, sasa ni hawa na EPL. Unacheza cheza na remote.
Au sio? Unacheza na remote. Naam, tuangalie timu ambazo zimekuwa zikisuasua.
Katenza mbali.
Spal washashuka somo, si ndio?
Wao wameshuka. Na upo uwezekano Brescia pia wakashuka leo, maana wanacheza na Lecce kama sijakosea.
Aha.
Kwa hiyo unaona kama watapigwa watakuwa pia wameenda.
Kwa hivyo na tuangalie michuano ya leo, ligi hii ya Italia, maana kuna michuano leo, au sio?
Naam.
Fixtures za leo za Serie A, Sampdoria wapo nyumbani dhidi ya Genoa.
Na umeona huko mkiani Genoa, so Sampdoria wakishinda mambo kwao shwari.
Au sio? Spal wako nyumbani dhidi ya AS Roma.
Roma mechi nzuri sana lakini naipa Roma upato, naipigia Roma upato.
Unapatia Roma, au sio?
Wamekuwa na kipindi kizuri sana sana.
Torino wapo nyumbani dhidi ya Verona.
Torino akishinda safe relegation dhidi ya Verona.
Safe.
Hii ni mechi hasa ni vigumu kubashiri, lakini jiji ipo, zitafungana hizi timu mbili, Torino Verona.
Jiji ipo. Mbona mimi naona tu Torino ikishinda hapo?
Unaweka ngapi mezani?
Naweza niko M-Pesa 1000 tu hapa.
Unaweka ngapi mezani? Haya, pia mimi naiweka.
Haya.
Jiji ikitokea unanipa mimi, Torino ikishinda nakupa wewe.
Haya, tuangalie ratiba michuano ya leo haraka haraka tu. Parma dhidi ya Napoli.
Mechi nzuri Hasani. Parma Napoli.
Hii.
Hii Parma hii nimekwambiaje? Parma anaweza akafunga mtu mabao matatu, lakini atapoteza 4-3. Weekend alikuwa na mabao mawili kipindi cha kwanza, akafungwa na Sampdoria.
Safu ya nyuma inavuja.
Akapoteza 3-2. Kwa hiyo anacheza dhidi ya Napoli, timu ya Gattuso. Oh, Gervinho bado naona watafungana hawa.
Wana wachezaji wazuri, Tafungana.
Lakini Napoli taipiga upatu sana.
Haya. Haya. Huu pia ni mchuano mzuri, Inter Milan dhidi ya Fiorentina, mchuano mzuri sana pia huu.
Mechi tamu sana leo. Tena naipa nafasi kubwa Inter Milan.
Inter Milan.
Sidhani kama Lukaku, maana unajua juzi Lukaku aliingia akafunga penalty dakika ya mwisho dhidi ya Roma. Walikuwa wanafungwa.
Mawili kwa mawili. Walikuwa wanashinda ule mchuano.
Na walitangulia kuongoza Inter Milan.
Walikuwa wanachujwa bwana.
Leo sidhani kama watateleza dhidi ya Fiorentina ya kijana wako Ribery.
Ribery. Mchuano wa wanaoshuka daraja Lecce na Brescia.
Ndio huo. Lecce wanajua ni washinde ama Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa Lecce.
Wapone. Naam, swali tu Audi mwelekezi wangu huyo.
Oh, nilikuwa nafikiri wataja aina gani?
Gari mwelekezi, gari lako aina gani? Audi ama? Somo nisaidie mimi.
West Ham wanawania kusalia ligi kuu, wanaweza kukatiza azma ya Ole Gunnar kuingia mabano ya nne bora Old Trafford leo usiku. Jibu nakupa kwa kinywa kipana, la hasha, hawawezi.
Wajua Robi amesema mchuano ni mgumu. Okenye anasema mchuano ni mgumu kwa sababu gani?
Lakini Hasani, ligi, ukiangalia ligi ya Uingereza mechi zote zilizosalia, manake hawa hata wakipata tu alama
Haswa hawa bwana wanataka kusalia katika ligi bwana.
hawa washasalia.
Wako safe, lakini kuna kijihesabu hesabu tuangalia baadaye.
Hassan, hawa walipomfunga Chelsea wakapata sare Newcastle, na nimeangalia idadi ya magoli na mechi zao, na mechi yao ya mwisho watakuwa nyumbani dhidi ya Aston Villa. Hata wakipoteza
Aston Villa huenda wakashinda, maana yake wanataka kusalia katika ligi pia.
unashindana pia pale. West Ham ataacha.
Anwani zetu somo.
Ataacha. At Hassan Juma, at Bahaj Ahmed, at Ali Kauleni, at S Mkangai, hashtag zilizala viwanjani.
Tapumua, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usicheze mbali.